Mnaelekea kule Rabat ambayo mtaenda kuamua hatima yenu. Kwamba mkifungwa goli mbili basi kama mechi itayofuata ikitokea cha kutokea mtatupwa nje na nafasi imekuwa ndogo kwenu. Mnaona mna nafasi ya kwenda robo fainali kwa sababu walokuwa jirani yako ni FAR Rabat ambaye mnaenda Morocco.
Lazima tukiri tuna mchezo mgumu. Lazima tukiri tuna mchezo ambao unahitajika kwa jasho na damu. Ndugu zangu wanahabari, moja ya mchezo ambao wachezaji wa Yanga, benchi la ufundi la Yanga, viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wake wanapaswa kutolea macho kiasi kikubwa sana huu mchezo. Ni mchezo ambao unaweza ukatutoa kwenye mashindano, ni mchezo ambao unaweza ukatubakisha kwenye mashindano. Na mimi niwaambie, FAR Rabat sio timu nyepesi. Tunaweza tukaona wamemfunga JS Kabylie goli moja tukawachukulia dhaifu. FAR Rabat ni timu ngumu sana. Kama tusipokuwa makini, kama tusipojua nini tunahitaji kwenye huo mchezo, mwendo tutaumaliza.
Kama msipojua
Nini tunahitaji kwenye huo mchezo, mwendo tutaumaliza.
mkicheza kama mlivyocheza hapa.
Kwa sababu ili twende robo finali ni lazima tuokote angalau alama moja kutoka kwa FAR Rabat.
Ndio.
Na niliwahi kukwambia siku moja, ili Yanga aende hatua inayofuata ni lazima ukote alama 4 kutoka kwa FAR Rabat. Ameokota 3 nyumbani, anahitaji kuokota angalau alama nyingine moja. Vinginevyo tutasema ile kauli itomfaa mtu mali yake na atakachokichuma.
Hapo umeongea huko umefurahi. Unajua nini kinachoenda kutokea Dosa?
Nimekumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu.
Umekumbuka?
Tabatiada hiyo.
Ndio amekufurahisha.
Yes. Kwa sababu kama umepata alama 5 alafu hukwenda hatua inofuata, tutasema itomfaa mtu mali yake na atakachokichuma. Yes.
Bwana, za chini chini tunasikia kama kuna namna hivi mambo yanaendelea chini kwa chini, yale ya kila siku yanayoendelea ndani ya klabu ya Yanga, migogoro ya wachezaji na viongozi wao na klabu tuseme. Maana hapo viongozi kila mtu kapita na klabu vya chini za chini, ndio maana ikaweza performance ya Yanga ina delay delay kidogo sasa hivi. Wewe una kitu gani cha kusema ya maneno ya chini chini, kwa sababu mchezo umetoka sare au hivi vitu vilikuwepo toka muda toka awali? Si una majasusi?
Hizo za chini chini nimezisikia, bado naendelea kuzifanyia tafiti. Nimesikia kuna baadhi ya wachezaji wana 1 na 2, lakini pia nimesikia kuna baadhi ya watu wana 1 na 2. Kwa hiyo sitaki kutoa majibu ya moja kwa moja. Nitakapokuwa nimepata majibu sahihi, nitakuja nitawaelezeni nini kinaendelea, nini kinaitafuna Yanga. Lakini kwa sasa kama technical staff, kama wachezaji, kama viongozi wamefocus kuelekea mchezo unaofuata.
Ila matatizo yapo.
Kila sehemu hayakosi matatizo.
Yanga yapo eh?
Kila sehemu hayakosi matatizo.
Migogoro imeanza.
Kila sehemu hayakosi matatizo.
Okay.
Nimesema kwa sasa watu wana focus kuelekea mchezo unaofuata. Na mchezo unaofuata pia sio mchezo mwepesi.
Ndio.
Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao pia huenda ukatoa ramani Yanga anakaa sehemu gani.
Kwa hiyo unasubiri uamuzi wa mwisho dhidi ya mechi kule Morocco.
Kila mwananchi anausubiri mchezo huo.
Okay.
Kila mdau wa mpira anausubiri, lakini kila Mtanzania pia anausubiri kwa kiasi kikubwa sana mchezo wa Yanga vs FAR Rabat. Kama alivyosema mchezo utakuwa mgumu, kama alivyosema mchezo utakuwa mkubwa, na hili ni jukumu la wachezaji.
Okay.
Na hili ni jukumu la viongozi na technical staff kuhakikisha tunasahau yaliyotokea Zanzibar. Tunasahau tuliyopata Zanzibar. Tunakwenda kutengeneza historia mpya katika mji wa Zanzibar, kwa mji wa Morocco. Yes.
Kwa hiyo unavyoona Yanga ina nafasi ya kufika hiyo hatua ya robo finali.
Sio rahisi lakini tutapambana.
Na usajili huu waliofanya.
Sio rahisi lakini tutapambana. Tunakwenda kucheza na Mwarabu wa Wei. Sio jambo dogo.
Sio jambo dogo.
Yes.
Jambo ni gumu. Na bwana Dosa, tuhamie upande wa pili sasa.
Jambo gumu.
Mtani wako Simba jana ameweza kutoshana nguvu pale sare ya bao 2-2 Benjamin Mkapa dhidi ya Esperance de Tunis. Unauonaje mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90? Unafikiri Simba walikuwa bora wapi na walikuwa dhaifu wapi?
Ninachoweza kusema Simba vile Esperance de Tunis, Simba walikosa bahati. Simba bahati haikuwa kwao. Walicheza vizuri, walipambana, wakahakikisha wanapata alama 3, lakini kama nilivyosema bahati wakati mwingine ni jambo la kuombwa sana. Simba jana amekosa bahati, Ila alicheza vizuri. Yes.
Ila alicheza vizuri.
Yes.
Umefurahi namna alivyocheza Simba?
Siwezi nikasema nimefurahi, ila ninachoamini Simba alikosa bahati lakini alicheza vizuri. Yes.
Unasemaje dakika 45 za kwanza? Kwa nini Simba aliweza kupata zile goli mbili na aliweza kufanikiwa, lakini cha pili walifeli wapi kulinda zile goli walichokuwa nacho?
Kipindi cha kwanza Simba alikuwa bora sana sana sana. Inawezekana uwepo wa Yusuf Kagoma ulioimarisha sana safu ya ulinzi, ya kiungo ya ulinzi wa Simba kuwa bora zaidi. Wakapata goli mbili na hawakuzipata kwa bahati mbaya. Wamezipata kwa ushindani, kwa ubora ulioonyesha zidi Express. Unajua wanahabari, Simba ina move. Ina move kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Imetoka kwenye changamoto ya kutengeneza nafasi, imetoka kwenye changamoto ya kufunga magoli, nao Simba inatengeneza nafasi, nao Simba inafunga. Sasa hatua iliyobaki Simba ni namna ya kuhakikisha wanalinda mabao wanayoyapata. Wameshindwa kushikilia mabomba, lakini wameonyesha kwamba jana walideserve kucheza CAF Champions League, hususan hatua ya makundi.
Unataka kuniambia Simba ina wachezaji tegemezi? Maana baada ya kumuona Nangu alivyoumia na baadhi ya wachezaji walivyotoka, makosa ndo akaanza kujionyesha. Semaje kama vile Yusuf Kagoma alivyotoka, tumeona pale matatizo ndo alivyo. Simba bado haijapata mbadala kule nyuma safu ya ulinzi.
Kwanza lazima upongeze ubora wa Yusuf Kagoma. Jana alikuwa ni top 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 midfield. Alicheza vizuri sana. Bahati haikuwa kwao. Narudia tena, bahati haikuwa kwao. Lakini wachezaji wengi ambao wameingia kwenye dirisha dogo ni dhahiri shairi ni wachezaji wazuri. Ni wachezaji kama mashabiki wa Simba wakiamua kuwapa imani pamoja na technical staff, mimi naamini Simba ijayo itakuwa bora kuliko Simba tuliyoiona jana. Itakuwa nzuri kuliko tuliyoiona jana. Changamoto mbili tatu zisiwatoe mashabiki wa Simba kwenye reli. Jana tumesikitishwa, jana tumefedheheshwa, jana tunalaani kama wadau wa mpira.
Jana mmesikitishwa. Jana mmesikitishwa.
Unalaani nini tena Dosa?
Tunalaani. Yes, kama wadau wa mpira tunalaani kwa baadhi ya mashabiki wa Simba kufanya kitendo ambacho hakikuwa cha kiungwana.
Shambulia baba.
Yes, wamemshambulia mkwe. Unajua mashabiki wa Simba sometimes kama wanawake.
Kama
Kama wanawake.
Mashabiki wa Simba wapo kama wanawake.
Yes. Sometimes.
Umezungumzia wewe.
Yani hawajui wanataka nini. Kuna wakati mwanamke akiwa na mume mwenye pesa anakuambia anataka mwanaume mashine. Kuna wakati mwanamke akiwa na mwanaume mashine anakuambia anataka mwanaume mwenye pesa. Hawa ndo baadhi ya mashabiki wa Simba. Simba walihitaji timu imara. Timu imara wameletewa. Wai wanatukana.
wanataka matokeo,
Wai wanatukana viongozi, wanapiga viongozi. Wamepata alama moja, wanataka nini?
walikuwa wanataka tatu zote,
Huwezekani. Yaani sio kila jambo unalohitaji kwa wakati utalipata. Simba jana kacheza na Experience na Tunis, bingwa mara 4 wa CAF Champions League. Unapata goli 2 kwa bingwa mara 4 wa CAF Champions League. Sio jambo dogo. Simba wanamshtumu Mangungu, sawa. Lakini why Mangungu?
hawaachie timu yao.
Why Mangungu? Swali ni dogo tu, kwa nini Mangungu? Simba ina mwenyekiti ambaye ni Mangungu. Simba ina mwenyekiti wa bodi ambaye anaratibu vitu vyote, Mzee Magori. Mimi naona kuna chuki binafsi baadhi ya mashabiki wa Simba na Murtaza Mangungu.
Kuna chuki binafsi,
Baadhi ya mashabiki wa Simba na Murtaza Mangungu. Tunalaani sana kama wadau wa mpira. Kama wadau wa mpira tunalaani. Mimi niliamini mashabiki wa Simba wangemvamia Magori ambaye ametoa pesa za usajili, ambaye anaratibu mambo ya Simba. Wai Magori anatoka uwanjani kama mfalme, wanamvamia Mangungu. Kosa la Mangungu liko wapi? Kuwa mwenyekiti.
wanasema wao ndo wamemweka pale, kwa hiyo mambo yote lazima wamuulize.
Kwa hiyo kila mtu uliyomweka ndio utakao muondoe kwa mabavu. Umemweka kwa process, muondoe kwa process.
Tunalaani. Na mimi niwaambie jeshi la polisi.
Jeshi la polisi.
Yes. Lazima waongeze ulinzi kwa mashabiki kama hawa. Mimi taarifa nimezisikia Mangungu amepelekwa Muhimbili.
Mangungu amepelekwa Muhimbili.
Umesikia taarifa hizo?
Kapigwa jebu.
Lakini uliona jana Makonde, kumbe yuko vizuri mkononi aisee.
Chuma kile.
Jamani achieni hawa.
Chuma. Watu wa kusini sio watu wa kuwachezea. Yuko vizuri kwenye kuongea, yuko vizuri kwenye mkono, mpaka kwenye mambo mengine.
Matumbi ule.
Mpaka kwenye yale mambo mengine pia yuko vizuri.
Mpaka kwenye yale mambo mengine.
Yuko vizuri sana. Kwa hiyo jeshi la polisi ni lazima watu wahakikishie wale wote waliovamia Mangungu wanapatikana.
Baadhi walidakwa jana pale pale.
Jeshi la polisi ni lazima watu wahakikishie wale watu wametumwa na nani. So mimi naamini ule ni mpango mkakati. Inawezekana kwa watu wa Simba wale wale wametengeneza ule mpango.
Ah?
Yes.
Ndani mule mule.
Inawezekana. Ndio maana leo tunazungumza na jeshi la polisi.
Kwa hiyo unataka kuniambia mule ndani kuna chuki ambazo wanatengenezea?
Inawezekana. Hivi vilabu vina mambo mengi. Kuna vitu vingi. Why? Kila siku Mangungu. Hassan Kante karudisha mwenyewe. Unamlaumu Mangungu? Sawa, Mangungu ni kiongozi, Magori ni nani? Lakini hawa mashabiki wa Simba wamesahau. Msemaji wao kasema mtu mwenye roho nyepesi asije uwanjani. Kasema kusema.
Alisema
Hao wamsikilizi msemaji wao.
wanamsikia vizuri sana.
Kwa hiyo wanamdharau msemaji wao. Unamdhalilisha mbunge mstaafu.
Mbunge,
Mstaafu. Mnamdhalilisha kiongozi anaongoza taasisi kubwa kama ya Simba hadharani. Jeshi la polisi tunawaomba mfanye kazi kwa watu wote waliohusika kwenye jambo hili. Hatuwezi tukakaa kimya. Hatuwezi.
unamwambia nini sasa mashabiki wa Simba, kwa sababu mara baada ya Simba kupata matokeo ambayo kwao yanakuwa si mazuri, umwataki mwenyekiti, lakini wanapopata matokeo mazuri hufurahia na hawamtaji kwa lolote.
Hiyo ndo question. Yaani leo Simba akishinda sifa anapewa Mo. Leo Simba akishinda sifa anapewa nani? Magori. Simba ikishinda sifa anapewa Mediali. Simba ikifungwa Mangungu. Why?
Na unamshauri nini Mangungu sasa, kwa sababu wameanza kumtaja si leo, wanamtaka tu awachie timu yao.
Aendelee kukaza.
Aendelee?
Kukaza. Tunaamini na tunaamini na tuna imani uongozi wa Mangungu.
Una imani?
Uongozi wa Mangungu.
Kama mdau wa soka sasa.
Mangungu huyu huyu Mangungu kawapeleka Simba finali. Walimsifia.
Ona.
Mangungu kaipeleka Simba mara ngapi robo?
Mara nyingi hakuna.
Walimsifia.
Msifiwa tajiri.
Mangungu kamfunga mara ngapi Yanga? Walimsifia.
Mangungu, mrudie hapo Dosa.
Ah, wacheka hapo.
Hapo nimecheka.
Ah, kamfunga mara ngapi Yanga?
Kumbuka ile ya Kibu Denis kama mara mbili tu.
Tafuta matusi.
Walimsifia.
Hakuna.
Kwa Mangungu katoa sare na Express da Tunis, bingwa mara 4 CAF Champions League.
Takuvamia tu.
Mnataka kumpiga? Mangungu fanya jambo.
Hapa ya jambo lipi tena Dosa?
Jeshi la polisi litafanya jambo. Mimi nawaamini. Na wale askari wote waliokuwepo pale jana, mimi nawajua. Wote ni mashabiki wa Simba wale. Wote, wote.
Wote.
Wote wale. Watatuletea wale watu kwa urahisi mno.
Niliona jana nilipita katika mitandao ya kijamii na niliona moja katika comment mwenyekiti akishauriwa katika kauli ile aliyoizungumza mara baada ya kutaka kurushiwa ngumi, akasema nashangaa hii timu kila siku mimi, kila siku mimi, wengine hawawaoni kama timu ya baba yangu vile. Wengine wakamshauri wakasema iachie ukiona hivyo.
Akajibu vipi?
Wengine wakamwambia ukiona hivyo iachie.
Asiache timu. Asiache. Na Mangungu ndio mshindani sahihi wa Engineer Hersi. Hao wajui tu.
Mangungu ndo mshindani sahihi wa injinia. Wasije wakajichanganya wakaenda kuleta mtu mwingine, wataangamia.
Kwa Mangungu waendelee kubaki naye.
Yes.
Shukrani sana.
Shukrani sana Dosa.
Asante sana.